Ehe. Katika njaa. Sasa kama yeye jaribu kufikiri kama yeye amekatikiwa jahazi katikati ya bahari, labda imekatika, sio limezima. Limekatika nusu, imekatika, imesombwa na maji nusu, amebaki naye ananing'inia naye. Kwa maana yake hata vyakula vimekwenda. Hivi sisi tukifikiria injili tunawaza nini nani Nelson? Are we serving God in this generation? Nafikiri sisi we are too selfish. Sisi ni wa binafsi mno. Na Mungu atufungue kwa kweli. Mimi najizungumzia, mimi ni binafsi. Sijamtumikia Mungu. Vipi kuhusu wewe? Nafikiri umefanya hata sehemu ndogo ya uwezo wako. Umejihatarisha hata kidogo kwa ajili ya Yesu. Okay? Ehe, katika njaa na kiu, katika masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi. Mifungo hii mingine ilikuwa sio kwa sababu anapenda, anafunga kwa sababu hakuna chakula. Sasa okay, tunaendelea na mfungo. Tafutage tu Mungu anitoe kwenye kilindi cha maji ambako niko peke yangu. Katika baridi na kuwa uchi. Ukiachana na mambo ya nje yako yanijiayo kila siku. Neno bagahili, ukiachana na mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya kanisa yote, ya makanisa yote. Yaani kwamba saa nyingine ilikuwa ni kwamba anakwenda kutembelea makanisa nini, maangalizi ya makanisa yote. Okay? Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Ikinibidi kujisifu nitajisifia mambo ya udhaifu wangu. Yaani maana yake, imagine mtu anafanya yote anaita eti ni udhaifu wake. Mungu Baba Bwana wetu Yesu aliye mtukufu hata milele anajua ya kuwa sisemi uongo. Yaani haya matukio tuliyosimulia sio uongo, sijatia chumvi. Angalia 32. Huko Dameski liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata. Angalia 33. Angalia sasa, soma.
Nami nikateremshwa ndani ya kapu, katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono ya
Wewe sasa wewe hakuna anayekwambia, mtu anakuambia wewe utaokoka, wewe binti mdogo, wewe mbona mzuri tu, umekosa cha kufanya. Mimi ananikatishaga tamaa na acha. Hebu imagine watu walikuwa wanatoroshwa kwenye makapu. Hivi umeona kwamba hiyo ni bidii ya kazi eh? Mabi, hiyo sio bidii kwenye kufanya kitu ambacho anajua kina maslahi kwa ajili ya roho za wengi. We have to wake up. Umeelewa kitu Vivian? Pendeli, unaweza ukaelewa kwamba ulivyo na mtaji mkubwa wa wanafunzi kibao pale, alafu unavyofanyaga sasa, rafiki yangu, umekomaa na binti wa thamani ambayo inafanyika mara moja moja. Hiyo ni ya muhimu, sio kwamba inabadilisha roho za watu, na umefanya mengi ikiwemo Rachel amekuwa mtumishi wa Mungu imara, lakini haitoshi. Kuna akina Rachel wangapi? Rachel pale chuoni mna watu wangapi ambao wanahitaji Mungu kama wako?
Wengi sana.
Umefanya kiasi gani? Wenzako walikuwa wanateremshwa wasiuawe kwenye makapu, wanavunjikiwa na jahazi. Umefanya kiasi gani kwa ajili ya Yesu kuleta roho za wengine kwenye ufalme? Weka mkono wako juu, sema Bwana, naomba neema yako ya kujitoa sadaka kwa ajili ya Injili. Sitanyamaza, nitapaza sauti, nitapiga kelele, nitasema habari zako, nitahubiri bila woga, sitakubali chochote kinyang'anya ujasiri wangu katika jina la Yesu. Napokea neema yako ya kushuhudia, ya kuhubiri na kuwafikia wengine kwa habari za Yesu. Nashukuru Bwana Yesu, roho ile ile iliyokuwa ndani ya Paulo ya kutojihurumia, ya kuwa tayari hata kufa, naipokea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Haya, tuendelee. Kwa hiyo hiyo ni pointi ya ni Roman 2 kubwa, sawa, ya kwamba kuna gharama. Sasa ukisoma Matendo ya Mitume 16:20 hadi 24, hao watu walivuliwa nguo. Yaani maana sio walivuliwa gerezani, walivuliwa uraiani. Unaona mwanaume anatembea kabisa uchi huko nje. Mwanaume aliyekuwa anawahubiria, mhubiri wa leo amevuliwa nguo. Huyu ndo Paulo yule aliyekuwa anapotosha. Alafu unatembea barabarani. Imagine, yani we funga macho alafu toa nguo kwa imani. Alafu anza kutembea. Huyu ndo yule dada anayejifanyaga mrokole. Sasa bora kuna wale ambao wanafanya hivyo kwa sababu ya kufumaniwa. Kuna watu wanafumaniwa wanaanza kutembezwa uchi. Hajawahi kusikia hivi. Sasa bora wewe tembezwa kwa sababu ya Yesu. Sasa na Kiukweli kwenye dunia hii hiyo level ni ngumu kuifikia. Hakuna mtu ambaye atakuvua nguo kwa sababu ya Yesu. Kuna watakao kutukana, kuna watakao kupinga, kuna mtu atasema ukiendelea na kupiga vibao. Lakini hakuna zaidi hapo. Kuvuliwa nguo haipo. Sasa wewe hata mahali ambako upigwi vibao, utishiwi na mtu. Umeamua kususa kuhubiri. Tutajieleza ni mwambie jirani yako, tutamwambia nini Paulo? Kwa sababu tunakuwa na muda sio mrefu kukutana naye. Mlikuwa na teknolojia, mlikuwa unaweza ukarekodi hata video ya dakika moja moja ukaiweka Instagram, lakini ukuweka. Kamera yako ni quality, picha zako zinatoka vizuri. Kama uwezi, kwa nini kurekodi hata audio? Kila siku kaita labda saa ya kweli au dakika moja ya kweli au dakika moja ya mabadiliko. Uko na chapa injili, umeshajua vitu vingi. Mbona hufanyi chochote? Eti vijana wa siku hizi unaogopa usije ukawa na identity na kujua kabisa mtumishi alafu baadaye ukaharibu. Unaogopa. Haya. Tuende kwenye kipengele kinachofuata kwa herufi kubwa, andika kichwa cha habari hiki. Nani ni mhubiri wa injili? Nani ni mhubiri wa injili? Sawa, Rachel, barikiwa na Bwana, tutakutana Jumapili. Nakuruhusu. Nenda. Nani ni mhubiri wa injili? Somesha paelewa? Good. Nani ni mhubiri wa injili? Andika hicho kichwa cha habari. Nani ni mhubiri wa injili? Ili tujue kabisa. Tumesema hii ni kazi ya mhubiri. Sasa nani ni mhubiri wa injili? Je, ni wale mitume wa Yesu? Ni wale huduma tano, mitume, manabii, wainjilisti? Nani sasa? Nimeshaandika. Moja, kila aliyeokolewa na Yesu Kristo naye amepewa wajibu wa kuwapatanisha wengine na Mungu kupitia Kristo Yesu. Kila aliyeokolewa na Yesu naye amepewa wajibu, naye amepewa wajibu wa kuwapatanisha wengine na Mungu kupitia Kristo Yesu. Amepewa wajibu wa kuwapatanisha wengine na Mungu kupitia Kristo Yesu. Tafadhali usiandike notices tu Jumapili ukaja mtupu. Tutakufanyia mambo aliyokuwa anamfanyia Paulo. Mbele ya washirika tutakupiga mawe ya maombi. Baba, tunampiga mawe. Tunaweza. Kila aliyeokolewa na Yesu Kristo naye amepewa wajibu wa kuwapatanisha wengine na Mungu kupitia Kristo Yesu. Jamani, tunapaswa kushika moto. Mnamkumbuka Betha? Tumetoka zetu retreat pale, mama na katoto kake kachanga kakaweka pembeni kaanza kucharaza injili. Nyinyi mliokuwa naye si mlimsikia? Mlikuja naye kwenye BM. Alinyosha rula eh? Sana eh? Kuna baba mmoja anaitwa Leonard wa Dodoma ameokoka, amenitafuta juzi Jumaa, akaniambia niliokoka kwenye, kuna binti alikuwa anahubiri kwenye nani, nielekeze kanisani. Wenzako washakwenda wanachapa injili hivyo wanakwenda. Kuna ripoti nimeituma jana, kama uko kwenye magrupu uko makini kwenye shuhuda. Aja yeye mwenyewe amejaa moto wa Mungu mpaka anaombea wengine nao wanapokea Roho Mtakatifu. Wewe wote tulikuwa retreat tusahau. Wote tulikionja kile kipawa cha siku 5 cha Mungu. Wote tuliwekewa mikono impartation mwishoni. Wewe umefanya nini hadi sasa? Au ndio umepoa, umepoa, unaendelea kupoa mpaka sasa? Umeokolewa na mfungo ndio unaendelea kurudisha kwenye nafasi. Tuamke basi. Aha, tuamke. We can do something for God. Kabisa. Unaona hadi saa anasema kwa siku anaweza akaongea na watu hata 10 kuhusu Yesu. Si mlisoma kwenye ripoti yake? Kama 10. Mpaka amefika hatua amepewa nafasi ya kuongea na vijana kanisani. Huko alikokwenda, amekwenda kwao kusalimia, amepewa kwa sababu ya lifestyle na mabadiliko aliyoona, wamempa aongee na vijana kanisani. Ukisoma status zake ameweka mafundisho muda wote, anaita watu kuja inbox kuokolewa. Wewe, kila aliyeokolewa na Yesu naye amepewa wajibu wa kupatanisha wengine na Mungu kupitia Kristo Yesu. Fungua Wakorintho wa pili 5. Hiyo nataka uone. Wakorintho wa pili 5:18 hadi 20. Bado. Jamani, Wakorintho mbona iko Agano Jipya tu hapo inaonekana.
Kuna bado mtu anaitafuta kule kwenye Maraki. Haya, tusome Wakorintho wa pili 5:18 hadi 20. 1 2 3.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
Ndiyo. Sawa, Mungu ndiye mpatanishi, alitupatanisha, alianza yeye kutuonesha mfano. Alipatanisha nafsi yake na sisi wanadamu wenye dhambi kwa njia ya nani? Ya Kristo.
naye alitupa huduma ya upatanisho.
Alifanyaje? Kwa hiyo sio atatupa, sio anawapa baadhi. Amewapa, amempa kila anayeokoka. Kila anayeokoka ana hiyo huduma. Yaani hata kama hujasema mimi sijajua huduma yangu wala sijali, huduma yako inaitwa huduma ya upatanisho. Hiyo ndio huduma namba moja kabla ya kuwa mhubiri, kuwa mchungaji, kuwa mwalimu, kuwa mwinjilisti, kuwa huduma namba moja ni huduma ya, that's your number one calling, number one ministry. Usiniambie mimi huduma yangu ni wajane, mimi huduma yangu ni kusaidia yatima. Hiyo hata wapagani mbona wanafanya? Hata watu ambao hawajaokoka wanafanyaga hizo mbona? Kwa hiyo hiyo sio, hatuwezi kuita huduma kivile. Huduma namba moja ni huduma ya endelea. Wewe wa mic tunakusikia.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Aha. Aha. Sawa. Sio tu amekupa huduma, amekupa hadi neno. Kwa sababu ukipewa huduma bila vitendea kazi, hiyo huduma haiendi. Kila mtu aliyeokoka tayari ana neno la upatanishi. Anaweza akashare experience yake ikaokoa mwingine. Anaweza akazungumza kuhusu Yesu alivyobadilisha yeye na ikawa chachu ya mwingine kutaka mabadiliko. Hakuna ambaye hawezi kushuhudia, hayupo. Mwanamke Msamaria aliokoka siku moja, tena sio siku moja, masaa au dakika kadhaa. Yaani Yohana sura ya 4, ukisoma habari za mwanamke Msamaria, Yohana sura ya 4, Yohana Mtakatifu, utaona mwana, yani hapo kamalizana na Yesu kaamua kubadilisha njia zake. Siku hiyo hiyo dakika zile zile akaacha mtungi wake kisimani, akarudi mjini, akaanza kutangaza Injili. Wengine wanataka wapite kwenye mafundisho. Ninaweza nikapata notes za uinjilisti za nini? Kamama tena kwenye skendo. Mwingine angeweza kusema unajua inabidi nianze kuishi kwanza ili watu waone kama kweli nimebadilika. Yaani maana kwa lugha nyepesi, kutoka ibada hii tandaza Injili kama mwanamke kalivyofanya. Kwa sababu pale pale jiulize, kule mjini kulikuwa na watu wengi ambao wanamtafuta kwa kubeba waume zao. Wanamfahamu. Lakini pia kuna wanaume ambao nao wanamtongoza na wanamsumbuaga. Wote wanamjua ni Mama Huruma. Alafu imagine kafika anacharaza Injili. Alafu cha ajabu wote wanakubaliana na anachosema. Ikiwa ina maana kwa unachokihitaji ni kutoka, watu wako tayari kukubali. Au unaosema yule jamaa ni mkatili, yani kama huwa alinaga hata hofu ya Mungu, ni kwa sababu hajawahi kusikia Injili. Nikisikia Injili ni upanga. Neno la Mungu ni upanga, litachoma na kugawanya roho, nafsi na mafuta. Utashangaa mtu mzima analia. Mfano rahisi ni kaka Gaspar, Gabriel. Huyu alikuja hapa kufanya kazi wakati ule wa ibada ya kina mama, alikuwa anafyeka fyeka pale, kaka Gabriel. Kwa namna ya kawaida mwingine akasema sasa huyu sasa anafanya kibarua tu, labda tumwache. Tumwache afanye kilichomleta, tusimuingilie. Lakini akachokozwa na iskaka kidogo. Kakamuingia, akanyamaza. Akapita sio Julius naye akatupa ndoano kidogo. Akaja mchungaji naye akasema samani, ingawa anafanya kingine lakini naye tunapaswa kufikiria. Baba watu akasema sasa nafikiri Mungu anataka ndo muda wake. Sasa yuko hapa. Maana yake ingekuwaje kama asingefanya hivi? Gabi, kwa kawaida ukiwa na hela ulikuwa unaweza ukanywa kiasi gani pombe? Eleza tu. Eleza tu kama ushuhuda. Mpe mic. Mimi nitakuwa nakuuliza mambo ya msingi tu yale. Kwa namna ya kawaida ukiwa na hela ulikuwa unaweza ukanywa kiasi gani? Kwa mfano ukipata 10,000 kwenye kibarua.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa yale yaliyonitokea siku ile, kiasi kwamba kwa mnywaji siku hiyo angeshusha kreti.
Sawa. Yaani naongelea nani? Naongelea uwezo wako halisi ulipokuwa ukipata hela, labda umepata 10,000, 20, umetoka kwenye kibarua umepata hela tap.
Ndio.
Ulikuwa unaweza ukanywa kiasi gani?
Kwa pombe.
Pombe.
Pombe kwa kweli siwezi kuzungumzia idadi, maana zikikolea wewe unakunywa tu. Wewe ni kunywa tu, maana hata idadi unayokunywa unasahau.
Kazi.
Sawa. Sasa kwa sasa hivi tuongelee sasa hivi. Umeshapita karibu na baa?
Sitaka kwa kweli, sitaka hata kuisikia sasa hivi.
Eh?
Sihitaji hata kusikia.
Ni muda gani umepita? Kama unakumbuka?
Toka nimekanyaga hapa. Jumapili hii ni ya 4.
Jumapili ya 4.
Ya 4. Nafunga Jumapili ya 4 toka nimekanyaga.
Sasa nisikilize, huyu mtu angeendelea nayo maisha anayoyaishi kama mtu mmoja asingefungua mdomo kumwambia habari za Yesu. Kuna watu wengine mnasema huyu jamaa amechoka, mlevi tu, yaani huyu hata mambo ya Mungu hawezi kushika. Wewe ndio umemdefine hivyo, sio Mungu wala sio shetani. Ulipaswa tu kufungua mdomo, mpe nafasi achague uzima au mauti. Kuna mtu anakuwa anasubiria tu neno moja abadilishe njia zake. Sisi tunakwenda vizuri. Mnaelewa kusema watumishi wa Mungu mlioko hapa. Henry, wale unaosoma nao wote bandari wanamhitaji Mungu kwa sababu kesi ulizonazo ulizozipitia nao wanazipitia wengine. Maisha yao hayapendi, wana struggle na vitu hata kama hawana wa kumwambia. Yesu tu anaweza akawasaidia. Tumekaa tumeridhika, tunaona ni sawa. Lakini ukweli watu wanahitaji kusikia kuhusu Yesu. Haya, tuendelee. Mungu ametupa huduma ya nini? Ya upatanisho, na ametupa neno. Kwa hiyo tumepewa vitu viwili kwa wakati mmoja, huduma na kitendea kazi ambacho ni neno la upatanisho. We kazi yako ni kufungua mdomo na kuanza kusema kaka samahani na nini dada samahani, afu anza kuongea. Vitajireta. Yaani kwenye huo upande wa kuhubiri injili au kushuhudia, uhitaji kuwa fundi, uhitaji kuwa na maandiko 10. Unaweza kuwa unajua hata moja tu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Hiyo hiyo tokea hapo Mungu anakupenda sana. Anatamani siku moja uishi naye milele. Utashangaa umeflow. Ukija kumaliza mtu ameshakubali sasa hivi kweli ni mimi ndio nilikuwa naongea. Ndio tayari ushaongea sasa. Ndio neno la upatanisho lishafanya kazi. Halo. Yesu apewe sifa tena. Haleluya. Okay? Sasa kwa nini nasema Mungu ametupa huduma ya upatanisho? Imeandikwa, umeona. Kila aliyeko amepewa hiyo. Sasa kama haitoshi, Mathayo 5:9, naomba tufungue Mathayo 5:9. Haufai na uruhusiwi kujiita mwana wa Mungu kama hufanyi huduma ya upatanisho. Kwa sababu sifa ya ili mtu aitwe mwana wa Mungu sio kunena kwa lugha. Ili mtu aitwe mwana wa Mungu sio kuhudhuria kanisani. Ili kuitwa mwana wa Mungu ni lazima awe mpatanishi. Na sio mpatanishi wa migogoro ya ndoa na familia. Mume wa mtu akianza kama ngumi pale wanaingia mimi nawapatanisha. Sio hiyo. Kupatanisha wenye dhambi na baba yao ambaye yuko tayari kuwasamehe. Upatanishi wa watenda dhambi na Mungu anayebadilisha. Mathayo 5:9 tusome.
Upatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Kwa hiyo huna ruhusa ya kusema mimi ni mwana wa Mungu kama ufanye hiyo kazi. Matwido, umeelewa? Wanaoitwa wapatanishi ni wale tu ambao ni wana, na wana wa Mungu wanafanya kazi gani? Kupatanisha. Wanapatanisha nani na nani? Mungu na wenye dhambi. Maana yake Mungu sasa hivi apendi hiyo hali, na siku moja atawahukumu kwa sababu ya dhambi zao endapo hawatapatana naye sasa hivi. Wewe umewekwa duniani kama daraja. Mungu yuko huku, mwenye dhambi yuko huku. Mwambie mwenye dhambi kuhusu unavyomjua Mungu huyu anayesamehe. Mwambie. Kwa hiyo ndio maana mahubiri yetu hayapaswi kuwa vitisho. Hayapaswi kuwa maneno mazito ya kuwananga watenda dhambi. Hayapaswi kuwa yale, ewe mzinzi utakufa katika uzinzi wako, ewe mchawi roga sana lakini utawaka moto. Hiyo sio injili. Hivyo hiyo ni mipasho ya Khadija Kopa. Injili ni unamjuaje baba yako? Unamwakilishaje kwa adui yake? Baba yangu anasamehe, baba yangu anarehemu. Yeyote atakaye amua kugeuza njia zake atampa nafasi. Sio tu atamsamehe alafu amwache, atamleta kwenye familia. Ndio injili. Hata kama unahisi kwamba una vitu umefanya ambavyo Mungu hawezi kusamehe, Mungu anaweza kusamehe. Hayo ni maneno mazuri. Kuna mwingine anaweza kukuta na mambo yake ameshaboti pale watoto kama 6. Anawaza hivi kweli Mungu anaweza akanisamehe muuaji kama mimi? Mwingine ametoka kumbe unaongea naye kaka hapa kumbe ni jambazi usiku. Alishaua hadi mtu. Ila hakuna aliyegundua au aliyejua. Lakini hiyo dhambi inamtesa moyoni. Alihitaji mtu kama wewe. Kazi yako ni kuelezea uzuri wa baba yako na utayari wake wa kuwasamehe wenye dhambi.
Na kuambia hawa wenye dhambi kwamba dhambi zao sio tishio kwa Baba. Baba anajua wanatenda dhambi. Baba anajua wako pabaya. Baba atawahukumu endapo watakataa mlango wa neema. Lakini kama watakubali, msamaha upo, rehema zipo, na sio kesho, sasa hivi. Hiyo ndo kazi yako rahisi. Wewe unaonaje? Ni kazi ngumu hiyo? Kunadi biashara baba yako ni kazi ngumu? Sawa. Kwa hiyo uruhusiwi kuitwa mwana wa Mungu kama hufanyi kazi ya kupatanisha. Weka mkono wako juu, sema Roho Mtakatifu wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mpatanishi. Kwa jina la Yesu nitawapatanisha wenye dhambi na Baba yao wa mbinguni. Nitawaeleza kuhusu msalaba wa Yesu na alichowafanyia Yesu ili watoke dhambini. Ili watoke dhambini. Ee Yesu, naomba kuwa ulimi wako, naomba kuwa kinywa chako, naomba kuwa hekima yako katika jina la Yesu. Okay, kwa hiyo umejua sasa kila mtu aliyeokoka ni mpatanishi. Huduma namba moja aliyopewa mtu akiokoka si kuomba, si kufunga, si kutoa sadaka, sio kuhudhuria kanisani, bali ni kupatanisha wengine na Yesu. Yaani kazi ya mhubiri wa Injili. Hiyo ndo kazi namba moja ya kila mtu. Hivi mtumishi, mimi nitajuaje huduma yangu Mungu alichoniitia? Ni rahisi, fungua Korinto wa pili sura ya 5, tumepewa huduma. Anza na hiyo, alafu zingine zitajileta njiani. Hiyo ndo huduma namba moja. Haya, hii si kazi ya wainjilisti na mitume tu. Ni ya kila anayeitwa mwana wa Mungu. Hii si kazi ya wainjilisti na mitume tu. Ni ya kila anayeitwa mwana wa Mungu. Kwa sababu wainjilisti tunawajua kwamba ndio wainjilishaji. Lakini mitume pia, hakuna mtu huwezi kuwa mtume bila kuwa na uwezo wa kushare injili, kwa sababu utapeleka utume upi wakati umjui Yesu kwa kina na kuweza kumshare. Kwa kila mwinjilisti, kila mtume lazima awe mwinjilisti pia. Kila mtume lazima awe mwalimu. Kila mtume lazima awe mchungaji. Yaani mtume anapaswa kuwa na quality walau tatu. Lazima awe mwinjilisti, ndani yake kuna ualimu, ndani yake kuna uchungaji, kama mimi mchungaji wako. Mtu si mtume kama anajua kuhubiri injili peke yake, hajui kufundisha. Mtu si mtume kama anajua kuhubiri injili na kufundisha na hajui kuchunga. Yaani kila mtume lazima awe na quality tatu: ahubiri injili, afundishe neno na achunge bila wasiwasi, awe na moyo kwa ajili ya watu. Japo kuna wengine wana moyo kwa ajili ya watu, ni wachungaji, ila hawawezi kuhubiri injili na wala haiwaumi sana, na wanakazana na hawa, mtoto wako ajaje ibadani, mwambie hawa wanakuja. Washawishi waje na binti wa kazi, jamani, waombe waje, wabembeleze. Hiyo ni mchungaji anafurahia watu wawepo, lakini hawezi kuwaongeza. Well, namba mbili, nani ni mhubiri wa injili? Ya kwanza umeelewa ni kila aliyeokoka. Kila. Okay, namba mbili, kila anayejua kwamba roho ya mtu mmoja ni ya thamani mno kwa Mungu. Kila anayejua ya kwamba roho ya mtu mmoja ni ya thamani sana mbele za Mungu. Nikuulize swali la msingi. Unajua wewe unafahamu huo ukweli kwamba roho ya mtu ni ya thamani sana mbele za Mungu? Okay, kila anayejua kwamba roho ya mtu mmoja, sema mmoja, ni ya thamani mno kwa Mungu, huyo naye anapaswa kufanya kazi ya mhubiri wa Injili. Kwa sababu huwezi ukawahubiria watu kwa mzigo na ukawaombea kwamba Mungu akuse mioyo yao waokoke, wakati haujui kwamba roho zao ni za thamani. Utakuwa unafanya si niliwahubiria wakakataa juu yao. Huwezi ukasema baba nakwenda kukomaa nao masaa matatu, naomba kesho narudi tena. Kwa sababu haikuumi wakiokoa hata asipookoa. Sema ni walishasikia Injili itahubiriwa kwa ushahidi, itakuwa ushuhuda. Siku ile hawatajitetea. Nimenawa. Umenawa, mbona wewe kunawiwa? Umehubiriwa mara 5 ndo kakubali kuokoka ya 6. Wangekunawia ya kwanza je? Ungekuwa unaendelea na wizi wako. Ungekuwa unaendelea na urevi kabisa muda huu. Ungekuwa hata ushapata hata ukimwi. Kama wangenawa na wawe raundi ya kwanza. Kuna wewe ambaye kwanza uliokoka kwa mbinde, wewe unapaswa kuhubiri sana. Kwa sababu unajifahamu ulivyokuwa msumbufu. Yaani wanapaswa kusumbuka watu wakikusumbua. Mwenyewe unajifahamu kabisa ulivyokuwa unadharau watu. Warokore mnataka kunipeleka wapi? Nikawe maskini mimi. Sasa wewe unapaswa kuhubiri kwa urudishie jeuri yako. Afadhali hata sisi tuliokuwa kwenye nyumba za Kikristo tukaokoka kwa urahisi. Mimi sijasumbua mtu yeyote. Ila wewe Unapaswa kurudisha. Okay, kila anayejua kwamba roho ya mtu mmoja ni ya thamani mno kwa Mungu. Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 10. Luka 15 1 hadi 10. Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yesu alitoa mifano miwili hapo. Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mfano wa kwanza alizungumza kwa habari ya mtu mwenye kondoo. Akasema kwenye mtu mwenye kondoo 100 ambaye kondoo mmoja akipotea. Sema mmoja. Kwani 99 mmoja akipotea ni nini? Sote zaana watamrudishia. Lakini Yesu hakusema hivyo, alisema anapaswa aache wale 99. Aende akamchukue, na akimpata sio amgombeze. Amweke wapi? Mabegani. Arudi naye kwa upole. Ulipaswa kuja na mswaga na mateke. Lakini wewe unanisumbua siku nzima na kutafuta. Lakini mweke mabegani, enjoy. Mpe raha. Yaani maana yake hii ni pia ni kitu kingine ambacho tunakikosa kanisani. Hata wewe unamshuhudia mtu anaokoka, hawa anakubali kuja kanisani, alafu unamkatia tamaa. Ananisumbua bwana, nikaona tu nimwache. Bora ungechelewa ukafika saa 4 ukaja naye kuliko kuwahi maombi ya saa 3 alafu yeye akarudi nyuma. Umenielewa? Kwa sababu watu wanahitaji muda catch up na mazingira mapya. Mtu anaweza akaokoka lakini kuja kuzoea tunavyosali na kuishi ABC inahitaji muda. Usitake awe wewe ndani ya siku moja. Mbona mimi nawahi tu ananichosha tu mimi bwana. Wewe endelea kumfuatilia, weka mabegani, njoo naye. Weka wapi? Mwambie jirani yako weka mabegani. Ehe. Yaani manake bembeleza, nenda nao taratibu. Wakishakaa kama hivi muda na amekaa na yeye, nenda naye kusisitiza kuja kanisani, wewe achana naye. Tafuta mwingine. Yeye ashakuwa mzoefu. Ameshajua kwa nini anakuja kanisani. Okay, tunakuja kwenye kipengele cha No. Okay, mfano wa pili ilikuwa ni mtu aliyepoteza shilingi ya thamani. Sawa? Shilingi, lakini sio shilingi 10 au 5, ilikuwa ni shilingi ya thamani. Ndio maana alipoipata baada ya kusafisha nyumba na kumulika kwa taa, baada ya kuipata alifanya sherehe. Huwezi kufanya sherehe wakati umepata kitu cha bei ndogo, utumie gharama kubwa kufanya sherehe. Kwa hiyo obvious ilikuwa ni shilingi yenye thamani kuliko gharama za sherehe. Ndivyo Mungu anavyochukulia roho ya mtu kama shilingi ya thamani. Mungu anachukulia roho ya mtu kama shilingi ya thamani. Mtu akifa dhambini ni shilingi ya thamani imepotea, haijapatikana. Kwa kila mtu unayemwona dhambini usiseme tu huyu si Muislamu, simwambie. Wewe mwambie habari za Yesu, akikataa si yeye. Mwambie na sisi tuna Mungu na nini? Sasa mwambie ni sawa, lakini nakuombea Mungu akusaidie macho yako yaone. Ah, sawa, nashukuru. Haya, nenda. Usimkatie mtu tamaa. Kila mtu unayemuona ni shilingi ya thamani iliyopotea, inapaswa kurudi kwenye mfuko wa Baba. Amen. Mwambie jirani yako, kila mtenda dhambi unayemuona ni shilingi ya thamani iliyopotea, umetumwa kuitafuta, uirudishe kwenye mfuko wa Baba. Sawa. Hiyo ni mifano miwili Yesu alitoa kwenye hiyo Luka ngapi? 15:1 hadi 10. Ezekieli 18:23. Ezekiel 18:23. 18:23. Halafu weka koma, weka 32. Hiyo hiyo 18 lakini 23, halafu utasoma wa 32. Mistari miwili tu, wa 23 na wa 30. Mungu anasema mimi Mungu sifurahi kifo cha mtu mwovu. Sifurahi kifo cha mtu, sio watu, mtu. Sema mtu. Yaani maana yake mtu ni wa thamani sana, Mungu anasikitika mno akifa dhambi. Hiyo inafanana na Ezekieli 33:11. Ezekieli 33:11. Ezekieli sura ya 33 mstari wa 11. Alisema kwenye sura ya 18 akaona hawajamuelewa, akaamua arudie sura ya 33 mstari wa 11 kusisitiza. Watu wengi wanasema Mungu anafurahi kwamba amepata ayaadhibu matenda dhambi. Si alikataa neema. Alikataa. Wewe, huyo ni Mungu wa kwenu. Mungu wa kwetu anasikitika akiona Osama kafa. Mungu anasikitika akiona nani Saddam Hussein kauawa na vikosi vya Marekani hajaokoka. Mungu anasikitika sana akisikia jambazi mashuhuri kauawa mtaani. Mungu anafurahi anapokufa mwenye dhambi. Ina thamani machoni pa Bwana. Anapokufa mwenye haki, sorry. Maandiko yanasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya mwenye haki wake. Kwa hiyo ambaye sio mwenye haki ina hasara sana, ndio kinyume cha thamani. Ina hasara sana mauti ya asiye haki mbele za Bwana.
Kama ambavyo wanashangilia mtu akiokoka, wanasikitika mtu akifa. Dakika moja ya masikitiko, tusimame mbinguni. Sasa utaendelea kumfanya Mungu asikitike au utaingia kwenye biashara ya kumfanya Mungu afurahi kwa roho zinazookolewa? Uamuzi ni wako, siwezi kuingilia. Wewe ni mtu mzima, huwezi ukapangiwa, si unajua? Mimi ni nani nikupangie? Sasa chagua upande wako. Kwenye Timotheo wa pili mstari wa 20, sura ya pili ile mstari wa 24 hadi 26. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 24 hadi wa 26. Maandiko yanasema yamkini waweze kuifikiria toba. Yamkini Mungu afungue mioyo yao. Kuna neno linatumika pale ambapo nalipenda, na maana yake ndio prayer point pia. Nitafute. Yaani kwamba ni prayer point hata unapokwenda kumwombea kabla hujashuhudia, muombe Mungu kwamba afungue mioyo yao, yamkini wapate kutubu na kuamini. Timotheo wa pili 2:24 hadi 26. Soma Eskaka.
Tena haipasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao
Sawa. Mvumilivu. Subiri, kati ya vitu tunapaswa kujiombea pia kama mhubiri wa Injili, uvumilivu. Upole, usiwe na ghadhabu na hasira za haraka. Akasema nakunguta mavumbi. Yesu alisema wakikataa kuwapokea kunguteni mavumbi, na ya kunguta leo hamtaingia mbinguni. Wewe wangekufanyia hivyo. Wewe hakuna aliyewahi kukungutia mavumbi. Ila unataka uanze kwa watoto wa wenzako. Wewe ni kama ni katili. Unapaswa kuwa mvumilivu. Hata mtu akikataa kuokoka mwambie basi naomba nitamke baraka juu yako. Naomba nikuombee tu. Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu amenisikiliza, hajanitukana, hajanifukuza. Bwana Yesu, endelea kugusa moyo wake, endelea kumbariki, mfanikishe katika ndoa yake, katika maisha yake, mtendee mema Bwana. Na mwache katika mikono yako, endelea kusema naye nilipo. Ni mimi ninaponyamaza, wewe endelea kuongea. Katika jina la Yesu na mwache mikononi mwako. Amen. Ukimaliza maombi, hata kama alikuja kuwapa namba, naomba unaweza kunipa namba tukaendelea kuwasiliana, atatoa. Ila ungekunguta mavumbi. Anakuambia kwa wewe ni mchawi, unaleta uchawi wako hapo. Maana ni teknolojia mpya, hata jua imeandikwa kwenye Biblia kuna kunguta nini? Sasa ilikuwa ni kabla ya neema. Baada ya neema hakuna mahali Yesu alifundisha watu wakungute mavumbi. Neema ya Mungu iko wazi mpaka mtu atakapokufa bila kuipokea. Kwa hiyo unapaswa kuwa mvumilivu, unapaswa kuwa mpole, sio mwenye hasira za haraka. Mkiendelea hivi na amuru moto ushuke na kuwaramba. Hiyo habari. Okay? Tuko wapi? Tuko hapo. Nafikiri mmeiona. 25.
kwa upole wao washindana naye,
Akiwaonya kwa upole. Wale unaona hadi wanaoshindana anawaonya kwa upole.
ili kama ikiwezekana
Ili kama ikiwezekana
Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
nani awape?
Mungu
Anayewapa watu kutubu ni nani?
ni Mungu.
Huyo ndo naye kumuomba Baba, naomba nataka kwenda kufanya kazi ya